Yabesene yalama.
Bwana Yesu asifiwe. Emuria koliae. Wamama hai. Wazee tibim. Vijana ria. Gen Z ria. Warembo mwa. Kwa wale wanijui, mimi ndio Mose. Ukipenda sana, mimi ndio youth leader wa ODM, chama kubwa. Leo hii nimekuja hapa kusema pole sana kwa huyu rafiki yangu ambaye amelala hapa. Ya pili, leo nikiamka nilisoma kitabu cha Marko. Wakati nilikuwa nateremka hapo chini kidogo, kulikuwa wakati Yesu Kristo alikuwa anatembea, lakini njaa ikamuuma Yesu Kristo. Alipoangalia mbele, aliona mti ambayo ilikuwa na matawi mazuri sana, na huo mti ulikuwa unaitwa mzabibu. Aliposongea karibu, alikuwa anafikiria kuwa atapata tunda ale, njaa yake ipate kukwisha. Lakini wakati alifika, alipata mti hauna nini? Matunda. Baadaye Yesu Kristo akalaani hiyo mti, akasema mti yeyote ambayo haizai matunda ifanye namna gani? Hapa Busia County iko mti mmoja ambayo haizai matunda, inaitwa Paul Nyongesa. Hiyo mti tunataka tufanye namna gani? Tuikate ili iangamie na mambo yake ipate kufanya namna gani? Kukwisha. Ya mwisho, watu yangu, hii nataka kusema bila uoga, kwa sababu Mose Baba anaogopa vitu tatu. Naogopa Mwenyezi Mungu, Baba Raila Amolo Odinga na kufufuka. OTUOMA tulikupigia kura kama watu ya Wateso na upendo na kura mingi, lakini sasa imefika wakati ikikuru kwa bale.
Time, tafadhali. Time, time, please, time.
Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? DJ, MC, relax, dakika kwota peke yake.
Haya, haya.
Hapa kuna hospitali yetu hapa ya level 4. Hospitali hii ilianzishwa yenye iko, ile iko Unyangu. Ya Unyangu inafanya kazi, ya hapa imeniangi inalala. Iko hospitali yetu ambayo iko pale, iko hospitali level 4 ambayo iko Port Victoria. Ile inafanya kazi, hii haifanyi nini? Kazi. Tukiambia OTUOMA kwa upole, 2027, P.O. Box Ebunandi Samia direct. Iko shida?
Asante.
Haya.
Juzi, juzi.
Thank you so much.
Kidogo tu. Juzi nilikutana na gavana kwa sherehe fulani. Watu yake ambao hawana namna. Hadi siku hizo wakiniona wananikimbilia kupiga na mimi picha kama Yesu. Hawana namna, akapiga picha akaweka mtandao. Ati Mose Baba amepewa kitu. I don't need anything from OTUOMA. Kwa sababu OTUOMA is a sinking ship. OTUOMA ni ile boti ambayo imeshatoboka, inaenda ikizama. Hiyo imezama hiyo. Mimi nataka niambie itikadi ya mtoto Mteso. Ukikutana na hao ndio nataka kuambia chodo. Hatutaki kukimbia hawa Waluhya. Hiyo itakuwa ni uoga. Muluhya tukutana omundu etwani, macho, sikio, kama ni kifua. Ndio tunaambia OTUOMA 2027.
Yalama.
Lubwere khulama OTUOMA.
Mheshimiwa Mose.
Lubwere.
Yalama, yalama.
Lubwere.
Bas.
Lubwere khulama OTUOMA.
OTUOMA kuonekana nini? Hapo.
Ninashukuru sana.
Endelea, mheshimiwa.
Asante.